Idara ya polisi mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, inachunguza kisa cha mauaji ya mtalii mmoja mwenye asili ya Ujerumani. Mtalii huyo alipatikana ameuawa katika chumba chake ndani ya hoteli moja mjini humo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Zomolo Wanje.
Naam, ni katika hoteli hii ambapo hali ya taharuki imetanda ama imezagaa katika eneo hili kutokana na mauaji ya mtalii mmoja mwenye asili ya Kijerumani usiku wa kuamkia leo.
Majina naitwa Kelly Kazungu Biria. Mimi ni mfanyikazi wa Moriema Cottages. Ni jana niliporipoti kazi ikiwa receptionist, nilimpata mzungu akiwa na mrembo wake wakijivinjari. Mzungu aliingia hapa tangu tarehe 4 mwezi wa 12. Alikuwa akiishi, tulikubaliana analipa kila mwezi kwa sababu alikuwa anataka kuishi miezi kadhaa. Mara nyingi huwa wageni wake wanakuja kumtembelea. Tukitaka kuchukua details za wageni wake, huyu mzungu huwa anakataa, anasema, "Mimi I'm the one who is paying, kwa nini unachukua majina ya watu wangu? Unataka kudisturb with my peace."
Kulingana na wafanyikazi wa hoteli hii, basi ni kwamba mtalii huyu alikuwa akijivinjari na mwanamke anayeaminika kuwa mpenzi wake kabla ya kupatikana ameuawa chumbani alimokuwa akilala.
Jana jioni niliporipoti kazi, nilimpata akiwa na mrembo wake wakikunywa kwa meza yake kama kawaida, anakula akipika chakula kwa sababu anajipikia mwenyewe. Tulipoingia tukawacha wanastarehe, wanakufuata starehe zao.
Yule receptionist aliyekuwa kwenye duty alipokuja tena kujulia kuwa huyu mzungu anaendeleaje, alipochungulia na kwa dirisha akaona damu, ndio akastaajabika.
Nikashangaa sana kwa sababu kila siku mpaka aogelee asubuhi kama saa 3 hivi ndio time zake sana.
Kwa sasa basi macho yote yanaelekezwa katika idara ya upelelezi wa jinai katika eneo hili ili kukitegua kitendawili cha mauaji ya mtalii huyu.
Nilipoandikisha statement nikashikana na maofisa wakaja tukafungua mlango tukamwona yule mzungu amekufa.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi.